Na upande wa pili kulikuwa na mgogoro kati yako wewe na wale watu wako wale kina Mama Fancy ambao walikuwa wanalalamika kuwa wanataka fidia ya usumbufu ambao wameupata, maana walidai kuwa umetembea na mume wao na ndio maana waliamua kufanya hivyo. Kwa hiyo wao wanasema walipe vipi, yale malipo yalifanyika au ndio vile tena?
Niwalipa, nimechukua cha kwao mpaka niwalipe. Nimeshawaambia sijatembea na Baba Franci na malipo silipi, hata kama ningekuwa nimetembea naye, kama kanipa pesa kwa matumizi yake na mimi sikopo tunatumiana. Kwa hata pia alikuwa na halali ya kunipa hiyo hela. Kwa akae kabisa kwa kutulia, asitegemee eti Mama Latifa nitampa pesa. Yaani kaa mama kwa kutulia, mimi sina pesa kukupa wewe.
Mama Fancy akiwa kutulia hamna pesa. Lakini vipi sasa, tunataka kujua kidogo, tupige story na wewe juu ya Baba Fancy, maana tumejaribu kumtafuta na hatujawahi kuonana naye, yani imeshindikana kuonana naye. Baba Fancy unamfahamu vizuri?
Namjua uzuri tu.
Baba Fancy ni nani? Ana sifa gani? Anafanya kazi gani? Yupo wapi?
Mambo ya kazi hayo anajua Mama Franci. Mimi namjua kama Baba Franci, kama mwalimu wangu wa kwaya kanisani. Huyo ndo ninapomjua mimi Baba Franci, ninamjua huyo, huyo ndo ninamjua mimi. Huyo mwingine Mama Franci ndo namjua zaidi.
Kumbe ni mwalimu wa kwaya kanisani.
Yeah.
Na nje ya kwaya ulimjulia wapi au ulimjulia tu ni hapo hapo kwenye kwaya?
Nimekwambia namjua ndani ya kwaya. Huko nje ya kwaya inatoka wapi tena?
Anaimba au yeye kazi yake ni kufundisha tu? Maana kuna watu wanafundisha, kuna watu wanaimba, kuna watu wanafanya vyote kwa wakati mmoja.
Unajua ukishakuwa mwalimu, ina maana wewe ndio kila kitu, wewe ndio unapangilia kila kitu. Ina maana pia pasipokuwa mwalimu ina maana ni mwimbaji pia.
Anaimba sauti ya ngapi?
Nimekwambia ni mwalimu wetu.
Sasa si mwalimu pia naye unakuta ame be specified, unakuta labda anaimba sauti ya pili, ya kwanza, ya tatu, ya nne, sauti ya ngapi anaimba? Ana besi au ni sauti ya kawaida tu au?
Hayo mengine ukimtafuta mwenyewe Baba Franci atakwambia kama ni sauti ya ngapi, ya 4, ya 5, ya 10. Hayo anajua mwenyewe Baba Franci.
Maana tumejaribu kumtafuta sana Baba Fancy na mpaka leo tumeshindwa na tumefeli kumpata.
Sasa Baba Franci utamfuata mimi kwangu? Umfuate Mama Franci ndio atakwambia mume wako anapatikana wapi. Mimi ukiniambia Baba Juma anapatikana wapi, nitakwambia Morogoro, Matombo. Lakini Baba Franci, muulize Mama Franci.
Vipi kuhusu sifa zake sasa Baba Fancy? Ana sifa zipi Baba Fancy?
Mwandishi, mambo mengine unaoniuliza kijumla unanikosea. Sifa za Baba Franci anazijua Mama Franci. Sio, umenielewa? Unanivukia mipaka kwanza kwa maswali yako.
Bana, sifa za ndani hawezi ukatuambia, maana anayejua ni mke wake. Sifa za nje anaweza kuta ni tayari ni muumini mwenzio, ni mwanakwaya, unaweza kuta ni mcha Mungu au ni mtu tu akuja tu na kufundisha kwaya na kuondoka. Maana kama Mama Fancy yuko vile, yeye Baba Fancy yupo vipi?
Unajua mnaweza mkaishi ndani ya nyumba kila mtu ana tabia yake. Mwanaume akawa anaenda kanisani, mwanamke akawa sio muumini mzuri wa kanisani.
Aende.
Mama Franci mimi yani kumuona kanisani kwa mwaka unaweza kumuona mara mbili. Yaani sio mtu wa hivyo, yule ni mtu sana wa dunia. Tofauti na mume wake.
Wanasema ndege wanaofanana si huruka pamoja, au mimi ndo sikuelewa hii misemo ya wahenga.
Sasa hizo ni tabia zake, ina maana mpaka wenyewe wamelizishana tabia zao mpaka akaamua waoane. Kwa wenyewe wamelizishana. Hayo mengine mimi sitaki kuyafahamu.
Okay, kwa haya yaliyokusibu, haya matatizo makubwa uliyokutana nayo, ulijaribu kuonana na Baba Fancy uweze kuongea naye kama mhusika mkuu? Uliongea naye?
Baba Franci sijazungumza naye hivi vitu. Baba Franci nimemfuata kwake yeye mwenyewe na mke wake akiwemo, na mimi na Baba Juma akiwemo, ndo tumeenda kulizungumzia hilo swala. Yani kiukweli Mama Franci ameniambia vitu vingi ambavyo vingine kasema Mama Latifa nikiviongea vitakuumiza. Yeye kama yeye alikuwa hajui swala lolote, yeye mwenyewe ameambiwa. Unajua swala la kuambiwa huwezi kujua akafikishiwa kwa namna gani mpaka akapaniki hivi, mpaka akaamua kwenda kunifanyia haya alionifanyia.
Kumbe nje ya pazia kuna mambo mengi sana yanaendelea.
Ni kweli. Unajua mtu ameambiwa vitu vingi na vinauma, isitoshe ule pale mume wake. Kwa mtu anapoambiwa mambo mengi, hata kama wenyewe walikuwa na mazila yao, atajumlisha mule mule, chanzo chote nitajulikana ni mimi. Kwa ndio maana ameamua kunitendea hayo alionitendea.
Hayo mambo anayoambiwa, hao wanaomwambia ni akina nani labda, na hayo mambo ni mambo gani ambayo anaambiwa, ambayo mambo magumu kabisa ambayo hawezi kutamkika?
Sasa hapa kuna mwingine tena zaidi ya huyo Chuda ni Magonga.
Chuda ni Magonga. Chuda ni Magonga, nani tena huyo?
Sio mtrendishaji wa vitu vya watu.
Mama yetu kipenzi chetu, Mama Salama.
Ndio huyo huyo, kiuno bila mfupa rahisi. Za kutrendisha.
Lakini mama yetu Mama Salama hajawahi kutuficha bana. Itabidi tukapiga naye story atuambie pia hayo mambo. Wewe ukigoma kutuambia Mama Salama yupo atatuambia. Lakini kiuchache tu unaweza ukadonoa hata kidogo tujue kwamba ni mambo gani ambayo unaweza kukuta hata mtazamaji anatamani kuyajua hayo mambo.
Nimekwambia mambo mengi. Yaani yeye kamueleza sana vitu vingi yani kuhusu mimi na Baba France. Ndio maana kimemfikia Mama France mpaka kuchukua uamuzi wa kwenda kunifanyia mimi ubaya. Ina maana kamueleza mengi, labda mimi na date na mume wake, muda mwingi yuko na mimi, yaani mpaka anaisahau familia yake kwa sababu yangu mimi.
Ili hali hana uhakika.
Ili hali hauna uhakika. Sasa ukikuta kwa sababu yule mwanamke naye hana hofu ya Mungu, basi amekurupuka tu, ameenda kwa mawitch doctor, ndio hivyo.
Lakini mama France mara mwisho kupiga naye story alisema, alilalamika sana, akasema kwamba mume wake hamhudumii, mume wake hamjali. Mume wake yeye ni kupita tu na kuendelea na shughuli zake, yani hamjali kwa lolote lile, hata watoto shule yeye ndo anahangaika, chakula yeye ndo anahangaika. Hii kwako wewe kama mwanamke inakupa picha gani juu ya Baba Franci? Na Baba Franci umesema ni mtu wa kusali sana, hii unapata picha gani kwake yeye Baba Franci?
Unajua ndugu mwandishi, nikwambie kitu. Watu wengi tunavaa majoho mengi. Kwa mfano Baba France kuto kuhudumia familia yake, mimi ya mambo hayanihusu. Mimi namuona kanisani kama nani mwalimu wangu wa kwaya, nikishatoka pale, yeye anaondoka na mambo yake na mimi narudi kwangu kwenye familia yangu. Kwa hivyo vitu nijue familia yake anaishi nayo vipi, mahitaji ya familia yake anayakidhi vipi, hivyo vitu vingine mimi sipasi kujua. Najua yeye na mke wake basi. Mimi hayo hayanihusu. Mimi jukumu langu linaishia pale pale, mwalimu wangu kama mwalimu wangu. Hayo mengine ya familia yake sipasi kuyafahamu.
Bana, haya ya familia yake hapaswi kuyafahamu. Sana kizushi. Mama Latifa, umewahi kumwona Baba Franci akija na familia yake kanisani? Yaani ukiacha mbali mke wake, labda watoto, ndugu jamaa na marafiki, ushawahi kuona akija nao kanisani? Au anakuja yeye kama yeye tu kanisani?
Mimi mara nyingi namuona yeye. Kama yeye anashindwa kuja na mke wake kanisani, watoto atakuja nao vipi? Ikiwa mama anamwacha nyumbani, watoto anawaleta vipi kanisani? Kwa sababu familia kama familia inaongozwa na watu wawili, baba na mama. Sasa kama mama mwenyewe hashiriki katika huduma kama zile, mtoto anakujaje?
Hapo kazi ipo. Sasa sijui tuondoke na lipi? Tuseme kweli kwamba Baba Franci alikuwa hajali familia yake au ni maneno tu ya watu?
Hayo mambo ya kutokujali familia yake anajua mkewe. Hapo umekuja kuzungumzia swala langu mimi na matatizo yangu ya maziwa. Hayo mambo ya kutokujali familia yake, anajali familia yake ni zaidi ukamweka chini Mama France tena ukamwambia kwa nini Baba France hajali familia yake.
Alituambia kuwa tayari kashapata nyumba ya nje huko. Ndio maana unaona saizi Baba Franci hajali, tunateseka, tunalala njaa. Kwa akasema mimi ndio maana nimeamua kumpiga matiti manne yule mwanamke ili nimkomoe zaidi na zaidi.
Haya sawa. Mimi amenihukumu, amejaza maziwa. Kwa hiyo huduma anapata kwa mume wake.
Hatujapata nafasi ya kupiga naye story.
Sasa ndo muulize, mwambie Mama Latifa umemloga maziwa, umemloga maziwa. Je, huduma za Francis imerudi?
Bana mtazamaji, tutafanya juu chini tuweze kumpata huyu Mama Franci. Tujue sasa saizi nini kinaendelea, anahudumiwa kweli au ni ndo vile tena. Lakini Mama Latifa, turudi kwako wewe. Saizi tunaona yale matiti hayaonekani tena. Yale matiti vipi? Hali yake sasa vipi?
Kiujumla matiti bado yapo, isipokuwa yamenywea. Kwa sababu hapa siwezi nikakuvulia nguo nikakuonyesha. Lakini yaani sasa hivi ibakia kama makovu yani na vidonda. Kwa hiyo yapo. Kwa hiyo nikisema amepona kabisa, bado.
Ni sawa na maputo ambayo yamepulizwa, kwa hiyo baadaye aka. Lakini mkwe wako sasa Hadija alikuachia dawa zozote za kutumia au baada ya kukusaidia Hadija akawa ameondoka moja kwa moja?
Hadija mimi hajanipa chochote cha kutumia. Na ndio maana nikasema sijashirikiana na Hadija juu ya kunisaidia mimi. Laiti kama ningeshirikiana na Hadija ningemwambia Hadija mimi naumwa, hem naomba nisaidie mko wangu nipone. Hadija alitumia kama huruma yake kwenda kushirikiana na Mama France huko. Sijajua wenyewe wamepigana katika staili gani mpaka akaamua mimi nikapona. Kwa sasa hayo mambo ya nani Hadija mimi kunipa dawa hakuna kitu kama hicho.
Okay, Mama Latifa, tunataka tupige story tena kuhusu huyu mkwe wako Hadija. Hadija bana, baada ya kukusaidia wewe, inasemekana kuwa Hadija anaumwa sana, miguu inavimba, na mpaka hivi sasa kama hauna taarifa, ile miguu kuna vitu vinatoka miguuni ambavyo vinasemekana kuwa ni wadudu. Hii taarifa umeipata, lakini kuhusu mwanao yule ni sawa na mwanao?
Ni kweli Hadija ni mwanangu, sababu ni mke wa mwanangu, ina maana ni mwanangu. Kwa hiyo hizo taarifa za kuwa anaumwa nimezisikia. Hadija anaumwa miguu, hayo mambo sijui kama kuna vitu vinatoka. Kwa kweli hapo mimi sijajua. Ila ndio maana mimi nikasema sikutaka Hadija aliingilie hili swala, kwa sababu najua itamtetea matatizo makubwa zaidi, kwa sababu asikwambie mtu jambo la kichawi haliwezi kuisha kwa kichawi, kwa sababu hii ni vita. Unaona? Hii ni vita inayoendelea hapa.